Unitakase. Uwepo wako Yehova utawale katikati yetu. Nakataa shetani na kazi zake, kila mawasiliano ya kuzimu, kila maroho yaliyokuwa yametumwa kinyume na ibada ya leo, yakufe, yashindwe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inifungue, iniwezeshe katika jina la Yesu. Kila utawala wa kuzimu unaowinda maisha yangu, unaofanya kazi juu ya uwezo wangu, saa hii uangamie na uwake moto katika jina la Yesu. Wanaonitawala kuanzia sasa waishiwe na nguvu, watawala wote wa kuzimu, wa baharini, wa makaburini waishiwe na nguvu. Watawala wanaotawala nafsi yangu, wanaowinda hii nyumba na wachanganyikiwe kuanzia sasa. Jehova, tawala peke yako kwa ishara, kwa miujiza. Tawala Jehova, maana wewe ni Mungu. Shuka Bwana, uitwalie sifa kwa jina la Yesu. Nikiwa katika ibada ya leo, nafunika jamii yangu na damu ya Yesu, boma yangu na damu ya Yesu, kazi yangu na damu ya Yesu, ya kwamba maroho ya kulipiza kisasi hayataingia, yakome, yashindwe kuanzia sasa. Na ewe Jehova, tawala, tawala ibada hii. Omba, omba dakika moja, ambia Bwana atawale, kwa sababu akitawala wagonjwa wanapona, anapotawala mapepo yanaenda, akitawala watu wanafunguliwa. Jehova akitawala, ishara na miujiza inaandamana na neno lake. Ambia Bwana akatawale siku ya leo. Omba Bwana atawale, omba Jehova atawale. Na akasema ya kwamba hatakuja kugawana utukufu wake na kiumbe alichoumba. Ambia Bwana atawale. Omba kutawaliwa na Bwana. Omba Jehova atawale kongamano hili. Omba Jehova atawale kwa lango. Jehova atawale kwa geti. Jehova atawale. Omba tu Jehova atawale. Mungu wetu atawale watoto wako. Mungu wetu. Omba tu, omba, omba, omba ya kwamba Jehova peke yake atawale, peke yake atawale. Ambia Jehova peke yake atawale siku ya leo. Mungu wetu atawale, mwenye uwezo atawale, Jehova atawale katika jina la Yesu, kwa sababu anapotawala utatoka kwa ibada ya leo na majibu ya maombi yako. Jehova anapotawala, wanapotawala unawatawala. Jehova akikutawala utawakanyagia mapepo na majini chini. Jehova anapokutawala mambo yanakuwa salama. Jehova anapokutawala maadui wanajikwaa wenyewe, wanachanganyikiwa katika jina la Yesu. Kubalia Bwana kutawala, kubalia Jehova, kubalia Mtakatifu, kubalia mwenye nguvu, kubalia mwenye uwezo. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Jehova. Ambia Bwana vile unampenda, ambia Bwana siku ya leo, kwa sababu alitupenda kwanza, kwa sababu alidhihirisha upendo wake kwetu hata wakati tulikuwa wenye dhambi, Yesu akafa kwa ajili yetu. Ambia Bwana jinsi unavyompenda, amepigana vita vyako tangu mwaka ulipoanza mpaka hapo, hakuacha maadui wakagusa mguu wako. Wengine wamekatakatiwa kwa magunia, Yehova amekulinda. Wengine wameuliwa bila makosa, Mungu wetu amekulinda. Yehova amekuwa mwema, Yehova amekuwa wa busara, Yehova amekutetea, amekuwa upande wako. Yehova amekulinda, Mungu wetu amekulinda, Yehova amekulinda, Yehova amekutetea, amekataa na wewe, amekushikilia Jehova. Ambia Bwana hata hapo pengine mwaka unapoendelea ya kwamba ni yeye ataendelea. Ambia Bwana asikuachilie. Omba tu Bwana Kuachilie Baba tu Yehova akakuongoze, Mungu wetu akakuongoze, Mungu wetu akakulinde, Mungu wetu akakuhifadhi na akufungulie milango mipya katika jina la Yesu. Wandilikania kũtũnga mũvea, no kũtũnga mũvea, ngoo yakwa yusũĩtwe nĩ kũtũnga mũvea. Wandilikania kũtũnga mũvea, no kũtũnga mũvea.
Kũtũnga mũvea.
Inua mikono yako mbele ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, ibada hii ni yako. Kwangu kuwa hapa, Jehova, imekugharimu kwa sababu maadui walijaribu mbinu zote waniondoe kwa hii nchi, lakini ukanishikilia Bwana, ukanilinda wakati walipotafuta jinsi ya kuila nyama yangu. Jehova ulinilinda, Jehova ulinitetea walipotumia mbinu zao zote za uchawi. Jehova haukunitia katika mikono yao. Hivyo basi, Yehova, heshima na utukufu zote ni zako. Ibada hii Yehova, mara tena tawala, tawala kwa ishara, kwa miujiza, tawala nipone, nifunguliwe kwa jina la Yesu. Maana neno lako moja tu, maisha yangu itapona. Neno lako moja tu, nitaishi, sitakufa. Nisimulie mema ya Mungu kwa nchi ya walio hai. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi naweza ukapatia watu wawili five five, ukawakaribisha katika ibada ya siku ya leo, ya pili na ya mwisho. Salimia watu wawili mahali, salimia watu wawili mahali, ukawakaribisha katika ibada.